Omingo, sijui nilikosea wewe wapi? Okay. Mimi ni kitu cha kwanza, wale wanijui ni Gaucho. Nimekaa hii wiki mbili kama sijakanyaga huku kwa sababu hii wiki mbili nimekuwa na pressure. Nimesalamiwa, namba yangu iliwekwa Twitter, watu wakapigia mimi simu, message wanatuma, hawatumi pesa mingi, shilingi. Na ngoja watume hata thao, walikuwa wanatuma shilingi shilingi. Wakasema mimi ni tribal, mimi natumika na state. Sasa mimi leo nimekuja kujibu mambo kadhaa. Nikikuwa nikienda kusupport ule mtu alianza maandamano hapa Kenya ilikuwa ni mimi na wanabunge wa hapa. Hiyo wakati nilikuwa natumika na nani? Wakati mimi mwenyewe Uhuru akifungiwa pale Jubilee inaenda, Gachagua akituma watu wachukue Jubilee. Mimi nilipigiwa simu na Kioni saa 10, simu ya kwanza alipiga saa 10 usiku asubuhi. Ya pili nikapigiwa na baba kama kwa US ya kwamba tuende to make sure ya kwamba Jubilee isiende. Nilitoka na pikipiki saa 1, saa 10 na saa 12 mpaka Jubilee headquarters. Tukaenda kupambana na wale vijana waliletwa huko. Hiyo wakati nilikuwa natumika na nani na nilikuwa nalipwa na nani nikidefend Uhuru. Uhuru akakuja pale akasema ya kwamba huyo kijana alinifanyia kazi mzuri, nafaa nimuone tukunywe na yeye chai. Hata uji sikuona. Hata uji sikuona. Wacha wengine walikuwa wanasema eti the first 1 million nilishuka through the first 3 million ambao nilishika through Uhuru Kenyatta. Mimi the first 1 million nilishika kwa Mluya anaitwa Atwoli. The first 1 million nilishika ya kwanza ambayo nilikuwa na wanabunge, nilibeba hapa karibu wanabunge 30. Wale wana saa zingine wao wameingia bunge leo. Nilienda na wanabunge, ama ni uongo? Yeah, kama uliingia jana hujui. Nilibeba wanabunge hapa 30. Nikaenda nao huko huko kwa Atwoli. Hiyo 1 million iliwekwa juu ya meza na nikapea hao yenye mimi kwa mfuko yangu nilibaki na 400,000 kwa 1 million kwa sababu biashara ilikuwa mimi ndio niliita hao watu na wako kuwa na habari. Na hakuniwekea masharti niende na wanabunge, aliniambia kuja peke yako, na mimi nikabeba watu nikaenda nao. So mimi nimeona hii wiki watu wakanipiga ya kwamba mimi nilikuwa natumika. Hiyo wakati nikiandamania William Ruto, nikidefend Jubilee, hao watu walikuwa wanasema ya kwamba sisi ni watu wanapenda kusumbua serikali, hatutaki kunyamaza. Ule mtu wa kwanza kuongea mambo ya cost of living ni mimi. Mpaka watu wa bunge hapa, mnakumbuka bunge ya Jeevanjee ilikosa watu walitolewa hapa. Ni kweli si kweli? Hata ungeingia makarao walikuwa wamejazwa hapa kila mahali. Bunge imerudi juzi na ikakuja kuorganiziwa na huyu speaker, simpigie makofi. Ikabaki bunge ya Jacaranda ikaanza kuonekana juu hapa ndani ilikuwa ni plain cloth na mapolisi. Nasema uongo? Kwa sababu hapa ndio tulianza maandamano na hapa ndio mimi ndio mtu wa kwanza kuleta Raila Odinga akakaa pale kwa kiti. Wakasema hii bunge inaangaliwa. Wacha niwaambie, hakuna bunge inaangaliwa dunia mzima kama si Jeevanjee. Hii yote hii wanapiga kelele yote hii, Jeevanjee ndio headquarter. Na wanajua ya kwamba hapa ndio inabeba watu serious, si watu jokers na si tiktokers, ni watu wanasema kitu iko. So mimi watu wananiita mkabila bure, wakasema turudishe sufuria, watu warudi shamba. Mimi Gaucho nilirudisha sufuria na mwiko, niko kwa shamba, nasikia wengine wanaita watu tena maandamano. Jamani, si tukweni serious. Mambo ingine, mimi watu wakasema mimi ni mkabila kwa sababu nilisema ya kwamba in 2027 ya kwamba Ruto atashinda uchaguzi na atatangazwa na nini na hiyo kura. My friend, juzi ule jamaa anaitwa SK Macharia alikuja hadharani na nikakumbuka hiyo statement ya SK Macharia ilikaa kama ule statement ya ule jamaa alisema, mimi nimeshika Yesu Mwokozi, sasa nimekubali sasa kukufa. Kwa Biblia mzee fulani hapo. SK Macharia pia alikuja akasema ya kwamba iko kitu anasema ya kuriga election ya Raila Odinga, wacha aseme kama ni kuliwa aenda afanye nini? Auliwe. Si alisema? Wacha niwaambie, in 1997 ndio Raila Odinga alilose election. Na hiyo in 1997 hiyo Raila Odinga anasema ya kwamba mtu aliwin election ya 1997 ni Mwai Kibaki.
Kwa sababu hiyo wakati system bado ilikuwa haikukuwa na mambo mingi. In 2002 ndio election ilifanywa Kenya free and fair. Wakati Kibaki alifanya nini? Alishinda election. Wakati hao watu wanatudanganya kwamba wako wengi, walikuja kuona wako wengi, tukienda kampeni ya no na yes. Kibaki alikuwa na kiburi akijua ya kwamba Raila Odinga na group yake Ruto hawatashinda hiyo referendum. Tukakuwa no na yes. Raila Odinga na group ya kina Musalia Mudavadi na Ruto wakauma Kibaki. Kibaki akaa chini akasema, ah, kumbe hatuko wengi. Akabaki aite Uhuru Kenyatta, kuja ndugu yangu pande hii tukue na Kibaki, ile Kibaki tano tena. Wakakuja baada wakaumwa kama tuko na William Ruto na kina Musalia Mudavadi Pentagon. Hapo ndio walikaa chini wakina SK Macharia, huyu jamaa alikufa, huyu alikuwa na pesa sana, huyu mwenye Two Rivers anaitwa nani? Kirubi. Walikaa chini kama Mount Kenya Mafia wakasema hapana, wacha tuweke mpaka majani chai, wale walikufa wapige kura, semekane sisi ndio wengi. Wakapanga hiyo kitu. Wakakuwa wana succeed na hii election. In 2000 Raila Odinga ameshinda election since 2007, 2013, 2017 mpaka 2022. Ruto, William Ruto wakati alisense ya kwamba watu hawezi shindwa, alienda akajoin nao watu. Akajua hao watu wanaibanga na mbinu gani, na hii kawa yao wanapiga kura inawekwa wapi. Alichora na akapanga na akachukua hii system na deep state akakuwa nayo. Juu Uhuru alikuwa mtu wa Gilby sana, hakujua Ruto akipanga. That's why nasema wale wanakunywa kunywa, lakini wache macho yako kidogo ya kuangalia kitu kinafanyika mbele. Ruto alipanga hii kitu na Ruto akawatumia hiyo system na akarig na election akafanya nini? Akakuwa president. So kwa nini nani alikuja jana SK Macharia kusema ya kwamba huyu Raila Odinga baba yako Oginga Odinga ndiye alimwachia Raila Odinga? My friend, mimi ni rafiki yako. Unapigwa ya kwanza kwa njia na mimi najua ikichorwa nimenyamaza tu. Unapigwa ya pili nimenyamaza tu. Raila Odinga ameumizwa zaidi ya 30 years. SK Macharia ambaye anadai ya kwamba rafiki ya Raila Odinga hakutu hivi. Tunaweza juaje kama hii ndio snitch ama mtiaji wa Raila Odinga? Unaona? So kwa saa hii amekuja amesema, kwa nini SK Macharia amesema saa hii? Kwa sababu anajua Ruto ako na hiyo system na after kushinda election ya 2027 atavunja hiyo system na make sure kwamba watu wamehesabika mpya, tujue Wakisii ni wangapi, Wakamba ni wangapi, Kamba ni wangapi, ndio tuende sasa kwa election ambayo ingine. That's why walikuja kusema hii kitu saa hii, ambayo mimi Gaucho nilishukuru SK Macharia kwa tuambia, lakini umesema late. Sasa ile William Ruto ako na hii kitu, sisi kama Western Alliance tunataka Ruto ahesabu watu tena, tujue ya kwamba watu wanakuanga ngapi. Wakisema watu ni wengi, eti watu wa Central ni wengi kuliko kila watu. My friend, tunaendanga election hapa, wadai ya kwamba Wajaluo ni wachache. Enda uhesabu MCAs Wajaluo kutoka Nairobi ni ngapi? Nairobi County ni wangapi? Wanaendanga wapi na Central? Wanaendanga hivi. In fact wanakuanga wengi. Nikisema uongo, enda uhesabu. Na kwa nini wanadai ya kwamba hao ni wengi? Kama Nairobi County ambao ni capital city ya Nairobi, tunawauma kwa MCAs. Wanatuambia kwamba hao ni wengi. Kama ni wengi, kwa nini saa zingine tunawauma kwa wabunge ya Nairobi? Sasa zile tumeshikana na hao wa Luhya na nini, tunawauma. Kwa nini wanasema ni wengi? So my friend, hiyo bado narudia ya kwamba East tulipewa ya upuzi ya ujinga. Nikirudi kwa historia ya Nduta, wakasema mimi nilisema Nduta nyongwe. Sikusema Nduta nyongwe. Mimi nimekuwa mkora, nimekuwa muizi wa chuma. Nitasemaje mtu mkora mwenzangu aonyongwe? Kitu nilisema ni hii, watu wache kudanganywa ya kwamba hashtag eti Nduta alikuwa jui kitu anafanya. My friend, enda mtaa, enda Dandora, enda Korogocho, enda Mukuru, enda Mathare, enda Kibra, hizi manini. Uende ulize kwa nini mwizi akiuliwa mwizi wa chuma, ule bibi yake akiwacha tena mwizi wa chuma ndo anachukua huyo bibi yake, na madem ni wengi. Kwa nini anataka kurithi ule mwenzake ambao amekufa na anachukua? Kwa nini? Na wanawake ni wengi na ni warembo kuliko ule. Kwa nini mwizi mwenzake anauliwa hivi, ule alikuwa naye ndiye anafanya nini? Anachukua. Anachukua kwa sababu gani? Huyu mwanamke anajua kuficha secret. That's why anafanya nini? Anamchukua. Huyu dem mwingine ukichukua anaweza ropokwa. Ya pili, ule dem amedili na watu wa chuma, ukimpea bunduki mwambie naenda kuiba kesho Nakuru. So tunakuja na gari, nakuja na personal, wewe kesho panda gari, enda. Anachukua nguo anaweka kwa tumbo ni kama kuna mimba, kitu ameweka, anatungoja wapi? Nakuru. Unaona? Mko na confidence, hata akiona hata maskari wanakuja anafika hapo anawasalamia, ya ako na confidence. Ukichukua dem ambaye hajawahi iba, akiona makarao anakuja hivi, si anatoa hata tupe aanze kutoka mbio. Si ni kweli? So ndio huyu dem atoke hapa na hii kitu na basi. My friend, Atoke na basi, wewe nikupee nini sasa nini hapo bag leo eti unipelekee Migori na sikujui. Utaenda nayo? Akaenda nayo na basi. Kama huyu dem alikuwa dem hakuwahi fanya hii kitu, angesema akishikwa angeambia wale watu, wale maafisa, iko mtu nilikuwa nipe hii bag kabla mnishike, mjifanye ni kama mko na mimi, ndio huyu dem akuje tushikwe sisi wote. Alinyamaza akaenda na nini? Na ngori peke yake. Since 2013, 2023 mpaka leo. My friend, mimi nasema ya kwamba vijana tukifanya kitu lazima tujue consequences. Unaona? Consequences, outcome ya hii kitu. Sasa hii Akinyi, ule mjaluo wetu anaitwa Akinyi, ule wa Chichinedu. Si ako hapa? Si ako hapa nini? Ako hapa Lang'ata. Amekaa miaka ngapi? 5. Na in last election 2007 bwana yake alikuwa close na Raila Odinga hivi. Ule Chinedu. Baba yake ndio Wajaluo walikuwa na kunyenga pombe. Kwa nini wajaenda kufanya nini? Kumsaidia. Mimi niko na juzi nilienda kuona dem rafiki yangu anaitwa Masi kutoka huko Murang'a, bado alishikwa na hii mambo ya mchele. Nikaona Kinyi Chinedu. My friend, mimi naambia vijana wenzetu na tunaambia kwamba huwezi lazimisha Ruto na huwezi mwekea Ruto lawama ya kwamba Gaucho amefanya na hata mimi Gaucho leo iko kitu kinishika na najua Raila Odinga hawatakuja. Ni ukweli ama ni uongo? Leo nishikwe na cocaine. Eti Raila Odinga kuja kwa sababu wananijua na Mama Ida. Watanawa. Ule Mkisii, ule alipewa Raila Odinga hama, alikuwa anaitwa nani? John Bosco. Alikata lakini alikaa Tanzania miaka ngapi? Miaka alishikwa na nini?
Sio na kutoa pesa kwa banki.
Kwa nini? Ilikuwa ni ukora bado. Ilikuwa ni ukora. Wanabunge. Namalizia nikisema hivi, mimi si mkabila kwa sababu bibi yangu niko na bibi yangu ni Mkikuyu, nimezaa na Mkikuyu ambaye mtoto wake nilifanyia birthday juzi on Saturday. Unaona, kutoka hapo Murang'a. Bibi yangu anatoka hapa Gatundu. Alafu unasema mimi ni mkabila. Ile kitu iko ya kwamba watu wawache kusema ya kwamba mimi nikisema Moses Kuria amekuwa MP 15 years akisema kutairi ya Wajaluo, mambo ya Muguroki ya Raila, mambo ya wajinga wa Raila, mpaka iko wakati Moses Kuria alikuwa alisha panga hivi na vijana ya kwamba tunakuja kutayarishwa hapa town. Hii kukua ukabila. Lakini mimi nimesema tu ya kwamba Ruto anahitaji tu kura ya Raila, ya Gaucho na yake, kura tatu tu na atangazwe. Watu wanalalamika. Unaona? Nikimaliza mambo ya economy ambayo ilikuwa inaendelea hapa. My friend, tusidanganyane. Gachagua alisema mbele ya international community pale Kasarani ya kwamba Uhuru Kenyatta ameenda nyumbani kama Central Bank iko tu na panya. Alisema kusema ya kwamba kuna pesa. Mimi nauliza hao watu wa Central na wale wanasema Kasongo, wakati Gachagua ameimpeachiwa ndio panya ilihama Central Bank. Wakati Gachagua iliimpeachiwa ndio panya ilitoka pesa Central Bank. My friend, watu waache kudanganyana. Tunajua historia. Moi akikuwa ni uongozi mlimsumbua. Sasa hii Ruto ako na uongozi mnamsumbua. Kama ni wizi wa kina Anne Waiguru waliua, waliiba aje? Waliiba pesa na mkamwamini mkamweka governor kuliko Martha Karua. Mimi nasema hivi jamani, wanabunge wamesema ya kwamba Ruto ameleta mashini ya chapati, wanalalamika. My friend, mimi nililelewa ushago nikakuja Nairobi hapa nikakuwa mkora. Iko tribe zingine hapa Kenya ama family zingine hapa Kenya ambao wanakula chapati mwisho wa mwaka. Ni kweli si kweli? Christmas. President ameona ya kwamba hakuna haja wao hii familia ingoje tu chapati mwisho ya mwaka. Wacha wakule kutoka Januari mpaka Januari. Kitu mimi naomba president, hiyo mashini ya chapati ikifika hivi, leta ya Mandondo na ya Waru ili hiyo family pia waenjoy kama Wakenya wengi. My friend, mimi namalizia nikisema sisi tuna support William Ruto, mupige nduru, mushuke. Saa hii Zakayo ako na parachute, anashuka chini polepole bila kuvunjika. Asanteni.